Wapendwa, hapa tuko Kitasengwa. Kitasengwa ni eneo katika bonde hili la Mgololo, na tuko na pasta wa mshahara ambaye ni pasta wa eneo hili. Pasta, habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Ya pasta, hapa Kitasengwa ni mlianza lini hapa kuwa na kundi na hatimaye kuja kuwa na kanisa?
Kundi hili limeanza mwaka 2008 na 9 hapo, kisha likapangwa kanisa hili mwaka 2014.
Okay.
Ya kanisa hili limepangwa kutoka kanisa la Lugolofu. Lilipopangwa ndipo washiriki waliokuwa Lugolofu, kanisa ambalo tutaliendea hivi karibuni, walipoonekana kuwa wengi, walikuwa na kundi lao la huku. Hapo 2008, 2007 na 9 hapo ilikuwa ni tawi, ndipo likabadilika kuwa kundi, kisha likapangwa kuwa kanisa. Ni miongoni mwa makanisa yaliyopo katika mtaa huu wa Mgololo.
Na mahali pake pa kuanzia kuabudia ni hapa hapa au kuna mahali mlipoanzia? Naona kuna majengo mawili hapa.
Ya kulikuwa na jengo hili ambalo lenyewe linaonekana kuwa moja, ila mwanzo hapo limefanya kuongezwa. Liliishia katikati kwenye nguzo ya katikati kama mtakuwa mnaiona, ndiyo nguzo ya kwanza wakati kanisa la kwanza lilipoanza.
Ile pale. Sawa sawa.
Baada ya hapo watu walivyoongezeka, kipindi hicho ilikuwa watu ni watano. Watu walivyoongezeka ndipo tukalivuta likafika hapo lilipofika. Kwa baada ya hapo tena ndipo lilipopangwa kuwa kanisa, washiriki wakahamia hapa. Kwa hiyo kanisa hili dogo lilikuwa likiabudiwa kipindi hicho ni kundi.
Okay.
Ila tulipofika wakati sasa wa kupanga kuwa kanisa ndipo likapangwa kanisa hili ikiwa hili kubwa.
Sasa hivi ina idadi ya washirika wangapi kwa wastani?
Kanisa hili lina wastani wa washiriki 81.
Oh. Inaonekana hili jengwa kwa ule mradi wa One Day Church.
Ya ni mradi wa Kibidula ambao wanagawa makanisa madogo madogo kuyaanzisha ili baadaye washiriki waweze kujiendeleza. Kwa hiyo tulipokuwa lilipoonekana kwamba ni dogo, utagundua kuna kipande cha mbele kimeongezeka kutokana na idadi kubwa ya watu iliyopo hapa.
Na hapa naona kuna vyuma vingine. Inakuwaje? Hii nayo ilikuwa ni jengo au ilikuwaje kwa hivi?
Ya miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tumekabidhiwa kipindi hicho, kulifanyika mkutano mkubwa sana wa vijana. Kipindi hicho ni conference ya kusini ya Mbeya ambayo makao makuu yako Mbeya Southern, ambayo walifanya kambi kubwa sana katika kijiji cha Kitasengwa. Na hilo eneo liko mlima fulani hapo, ilikuwa kilomita karibia 45, ilikuwa ni hekari 45. Kwa hiyo lilikabidhiwa kanisa. Sasa kutokana na kwamba hatukuwa tumeliboresha katika maendeleo yoyote, vyuma hivi vikawa vinaanza kuibiwa. Na wakati vinaanza kuibiwa, serikali wakatushauri ya kwamba tuviondoe, na ndio maana tukaviondoa tukavileta hapa, na mabaki mengine yako ndani ya jengo hili.
Kunaweza, kwa hiyo ina maana hilo eneo ndio moja kwa moja mmelipoteza kwa lugha nyingine.
Hapana, hatujalipoteza, isipokuwa tunao mpango. Tumeshafuatilia katika ofisi za kijiji, ofisi za wilaya. Kwa hiyo tuko kwenye mpango wa kupewa, sio zote sasa hizo hekari 45, ila tutapewa hekari 25. Lengo letu ni kujenga shule ya sekondari.
Okay.
Kuanzia kidato cha kwanza, tutaanza kidato cha kwanza mpaka cha nne kwanza, baadaye ndipo tutaenda kusogea mpaka kidato cha sita.
Kuna masharti yote wamewapeni safari hii?
Masharti waliotupatia ni kwamba ni tunapoomba tuelekeze vipengele ambavyo vitasaidia kijiji. Kwa mfano tutakapoweka shule, shule itanufaikaje na kijiji? Kwa hiyo miongoni mwa vitu hivyo ni pamoja na ukarabati wa barabara, tutaweza kuelekeza barabara iweze kufika hapo, lakini tutaweza kusogeza huduma ya sekondari karibu, maana watoto wanatoka hapa wanaelekea mbali Lugolofu wanatembea. Kwa hiyo kuisaidia serikali na kijiji, tutawaruhusu ama tutasogezea huduma hiyo ya shule hapa karibu.
Wamewapeni muda maalum wa kufanya hayo maendeleo?
Tumekabidhiwa ndani ya miaka miwili, huku tukianza mwaka 2023 mpaka mwaka 2024, hapo itakuwa mwisho. Kwa hiyo mwaka huu ilikuwa ni mwaka wa maandalizi ili tuweze kukabidhiwa kisheria ardhi. Baada ya hapo ndipo tutakwenda kwa kuweza kujenga majengo. Tunatamani tuanze na majengo mawili, yani majengo mawili ya kusomea na jengo moja la ofisi.
Hili kanisa la Kitasengwa lina makundi yoyote au matawi?
Ya lina kundi Lililopo tunaita mlima wa kanisa liko hapo juu. Hapa ni bondeni kidogo, tutaangalia kwenye milima, hapa ndio bondeni. Tukipanda huko juu tutakutana na kijiji kimoja kinaitwa mlima wa kanisa. Kwa hiyo hapo napo tuna eneo letu ambalo tuna kundi liko hapo, watu wanaabudu.
Hawa majirani zenu wanaotunza msitu wa serikali wana msaada wote wanaowapeni hapa au kama mna
Tunaishukuru serikali katika ofisi yake ya mamlaka ya misitu. Tunao viongozi walioko hapo ambao wana hofu ya Mungu. Katika maendeleo, miongoni mwa maendeleo ya kanisa hili, vyombo vya kanisa wamesapoti kwa kiwango kikubwa sana. Na hata hivyo kikao cha mwisho tulipowashirikisha wadau kwa ajili ya ujenzi jipya, tunatamani tulijenge tena hili kanisa katika namna ya kulipanua na kuliongeza urefu, maana sasa hivi maendeleo yanaendelea kuongezeka na watu wanaendelea kusogea. Kwa hiyo wao wenyewe wamesema mbao zote za kuwezeka wao watatupatia.
Okay. Kwa hiyo mnamaanisha kwamba hili litabomolewa sasa ili kupisha hilo jingine jipya kubwa. Okay.
Hili litabomolewa na tutaweka jingine ambalo tayari mafundi wameshakuja, wameshapima na tayari wameshaweka katika vipimo vyake. Na tunashukuru ofisi ya misitu pamoja na mbao wanatuletea mchanga bure kupitia nani zao. Lazima mchanga wote utakao hitajika hapa wataleta bure, na mbao zote za kuwezekea hapo juu tutapewa bure.
Hitajika. Basi Mungu akubariki unapoendelea kusimamia mipango hiyo, na hakika kwamba wako watu wengi watakaojiunga nanyi katika kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu hapa inasonga mbele.
Amina.
Asante.